Tumesikia kengele tahadhari ya mashambulizi ya anga, jambo linalomaanisha kwamba watoto wote wachanga wanapelekwa kwenye chumba cha chini ya ardhi kwa ajili ya usalama. Katika nchi iliyo vitani, wanandoa kutoka sehemu mbalimbali duniani bado wanakuja kupata watoto kupitia surrogacy, yaani uzazi wa kubeba mimba kwa niaba ya wengine.
А если бы не было войны, я бы не решилась, наверное, пойти на суррогатное материнство.
This offers Black Friday sale in babies.
Na pale makubaliano yanapoharibika, ni watoto hawa wachanga wanaolipa gharama yake. Sasa sheria mpya inaweza kupiga marufuku uzazi wa surrogacy nchini Ukraine kwa wazazi kutoka mataifa ya kigeni.
It's a beautiful day. Skies are blue, sun is shining, and we are very excited to meet our baby.
Elena na Igor wamevuka mpaka kuingia Ukraine, nchi iliyotikiswa na miaka 4 ya vita.
It's very nice outside, quiet,
It's quiet, no bombing.
No bombing.
We are safe.
Walisafiri karibu kilomita 2,000 kutoka Makedonia.
I was so scared to come, like everything that you see on the news, and it's a war.
We're gonna do anything to become parents.
Hili halikuwa chaguo rahisi. Miaka 9 ya kujaribu kupata mtoto, surrogacy ilikuwa njia yao ya mwisho. Na Ukraine ikiwapa kitu ambacho nchi chache zinaweza kutoa, mfumo wa kisheria uliowekwa vizuri na wa gharama nafuu. Baada ya miezi 9 wanakutana na mtoto wao kwa mara ya kwanza.
At some time I'm saying, okay, is it really happening? It's happened, it's ours. It's just, you wish for so many years and then it came true.
It was the best thing that happened in our whole life.
Elena na Igor hawako peke yao. Kila mwaka maelfu ya watu husafiri kwenda Ukraine kwa ajili ya kubeba mimba kwa ajili ya familia nyingine.
Я Карина, мне 22 года. Я сейчас ношу ребенка для китайской пары.
Karina alipokuwa na umri wa miaka 17, shambulio la Urusi liliharibu nyumba yao huko Bakhmut na kumwacha bila makazi.
И мы начали считать копейки, чтобы реально прокормить ребенка на ту же смесь, на памперсы. И тогда я начала задумываться, что нужно что-то делать.
Sasa analipwa takriban dola 17,000 kwa ajili ya ujauzito huu.
Я знаю, що це не моя дитина. Я її люблю, я з нею розмовляю. Коли вона мене штовхає сильно, то я з нею розмовляю.
Wakosoaji wanasema hadithi kama ya Karina zinaibua maswali magumu.
Surrogacy clinics have been pretty open that they target poor women. And with the war going on, the number of poor women is growing. The number of women who are desperate, who are destitute, who lost their livelihood, their jobs, they want to survive and support their families. And surrogacy clinics offer them this opportunity because Western couples want to buy babies on the cheap.
Я донор 4133.
Kliniki za uzazi za surrogacy hazilioni jambo hilo hivyo. Zinasema kwamba zinawapa wanawake njia ya kupata pesa bila kuvunja sheria, huku wakiwasaidia wengine kupata mtoto. Lakini hii ni sehemu ya biashara ya kimataifa ya mabilioni ya dola. Kwenye tovuti na mitandao ya kijamii, kliniki zinashindana kupata wateja. Matangazo yao huwa yanakuwa ya wazi kabisa na muda mwingine yanatumia lugha ngumu.
This offers Black Friday sale in babies. So they are not hiding, they are outright saying what they are doing. They are selling babies.
Tuligundua kuwa katika visa vingi wazazi watarajiwa hucheleweshwa kusafiri kwenda Ukraine kuchukua watoto wao wachanga. Baadhi ya kliniki hata huanzisha vyumba maalum vya watoto ambapo timu ya wauguzi na yaya huwatunza watoto usiku na mchana.
So we just heard an air alarm, which means that all the babies are being taken to the basement for safety.
Ni katika mazingira haya yenye taharuki na hatari kubwa ambapo wazazi watarajiwa wakati mwingine huwaacha watoto wao wachanga. Si kila mtoto huchukuliwa. Wei alizaliwa kupitia surrogacy mnamo mwaka 2021.
І це така особлива дитина для нас. Дуже любить бути серед людей, бути серед дітей.
Wei alizaliwa kabla ya wakati akiwa na jeraha kali la ubongo. Hawezi kuketi bila msaada na hawezi kuona vizuri. Wazazi wake walipoambiwa kuhusu hali yake hawakwenda kumchukua.
Я тільки знаю, що його народила сурогатна мама для іноземців. А мені боляче, завжди боляче, коли сім'я відмовляється від дитини.
Tulifikisha malalamiko haya kwa shirika linalohusika na surrogacy ya Wei. Je, unachukua jukumu lolote mtoto anapotelekezwa?
Если где-то мы совершаем медицинскую ошибку и случаются преждевременные роды, или где-то мы не досмотрели, и потом родители отказываются, ну, частично это, я считаю, что часть это наша вина.
Ніхто ні з якої клініки не звертався до нас для того, щоб допомогти цій дитині.
Lakini hilo linaweza kuwa karibu kubadilika. Bunge la Ukraine linajadili sheria mpya ambayo inaweza kupiga marufuku surrogacy kwa raia wa kigeni na kufunga kabisa moja ya masoko makubwa zaidi ya surrogacy duniani.
The goal of that bill is to have regulations because we don't have them at this point at all. As soon as they get picked up from this country, we don't know what happens to them.
Tuliwauliza Wizara ya Afya takwimu rasmi kuhusu suala hili, lakini mamlaka zote tulizozungumza nazo hazikutupatia takwimu hizo. Mashirika ya surrogacy yalituambia kwamba hayawalengi wanawake walio katika mazingira magumu na kwamba wanawake hao wanaofanya surrogacy ni watu wazima wanaoridhia ambao wanataka kusaidia wanandoa wasio na uwezo wa kuzaa. Nchi nyingi tayari zimepiga marufuku au kuweka vizuizi kwenye uzazi wa surrogacy. Je, fursa hii itabaki wazi kwa muda gani zaidi?
За 2,5 років, на жаль, ніхто не цікавився Веєм, ніхто не задавав запитання про нього. Я думаю, що в нього дуже-дуже маленькі шанси на те, що його усиновлять.